Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Dodoma mjini, lakini na wasanii wa mkoa wa Dodoma ambao mimi ni mlezi wao, kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki, na hasa mke wa marehemu, watoto, lakini vile vile na rafiki mkubwa wa marehemu ndugu yangu Domokaya, kwa msiba huu mkubwa wa kumpoteza mwenzetu ndugu yetu Joseph Francis almaarufu kama Mandojo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya Mandojo. Maisha yake duniani naamini yanatuachia funzo siku hii ya leo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Elibariki Kingu ambaye alipata nafasi ya kuishi na kusoma na marehemu. Ametuelezea jambo ambalo watu wengi walikuwa hawalijui kuhusu marehemu. Inawezekana ni sehemu ya maisha ambayo marehemu ameishi kwa muda wake mwingi na ambao watu wengi kupata nafasi ya kuweza kuyajua. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru kwa namna ambavyo umetuelezea vizuri juu ya marehemu Mandojo, na ndio maana nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya Joseph Francis Michael maarufu kama Mandojo, ambaye Mwenyezi Mungu amependa na kumuita kwake, na tunaamini kabisa ya kwamba vyombo vyetu vitaendelea kufanya kazi na tutapata taarifa rasmi, lakini kubwa ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee na aiweke roho yake mahali pema peponi. Ndugu Mandojo nilipata nafasi ya kuwasiliana naye mwezi mmoja uliopita, nafikiri ndo ilikuwa kama sehemu ya mimi na yeye kama kuagana. Alikuja Dodoma, akiwa yuko Dodoma wakati wa mkesha wa shughuli za Mwenge, tulikuwa tunafanya hapa shule ya msingi ya Nkuhungu. Alinitafuta na kuniomba kuwa sehemu ya wasanii ambao wataburudisha siku hiyo kwenye mkesha wa Mwenge. Na mimi kwa sababu nilikuwa na ratibu sehemu ya wasanii, tulimkaribisha Mandojo akawa sehemu ya burudani, na watu walimfurahia sana siku ile shule ya msingi pale Nkuhungu kwa burudani ambayo aliitoa. Na kesho yake alivyo muungwana, katika wasanii wengi ambao tuliwapa nafasi ya kuimba asubuhi, na hata ule ujumbe ambao nimeutuma pale mtaona, asubuhi mapema sana alivyoamka alikuwa mtu wa kwanza kunishukuru kumpa nafasi ya kushiriki katika mkesha ule wa Mwenge. Hii ilikuwa inadhihirisha namna ambavyo alikuwa na moyo wa kipekee, moyo wa shukurani. Hivyo sisi ambao bado tupo hapa tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee Mandojo. La mwisho, najua hapa kuna wasanii wengi ambao wengine ni wasanii wakubwa, wengine mnachipukia. Moja kati ya darasa kubwa Mandojo na Domokaya wanatuachia, ambao kwa wasanii wa Bongo Flava hasa wa hivi sasa kutunga nyimbo ambayo inaweza ikaishi muda mrefu, Mandojo na Domokaya wanao wimbo wao, hata ukiusikiliza leo namna ambavyo wameghani yale mashairi unaweza ukajua ni jana. Najua tutapata nafasi baadaye ya kuusikiliza wimbo wa Taswira. Kasikilize Taswira. Wasanii mlioko hapa vijana, kasikilizeni Taswira, muone Mandojo na Domokaya walikuwa ni watu wa namna gani katika mziki huu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuendelee kudumisha kazi nzuri ambazo wamezifanya, lakini pia na sisi tujitayarishe, tuache alama. Leo imepita miaka zaidi ya 20, lakini Nikupe Nini ikipigwa na Taswira kila mtu anasimama kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba katika hali ya kawaida, kwa sababu ilikuwa ni tukio ambalo la ghafla, Na katika hali ya kawaida pia lazima tuwashike wenzetu mkono. Mimi kama mlezi wa wasanii, jana nilikuwepo hapa, nimefanya sehemu yangu ambayo nisingependa niitaje, lakini pia na pale Manyoni kesho nitafanya sehemu yangu kukamilisha taratibu za pale. Lakini hili nitalisema la mwisho, nitamuunga mkono ndugu yangu Kingu kwenye kusomesha wale watoto, na mimi nitaweka mkono wangu ili tuwasaidie watoto waweze kupata elimu hiyo. Baada ya kuyasema hayo, niendelee kuwapa pole. Mwenyezi Mungu akawe mfariji mkubwa katika safari yetu ya mwisho ya kwenda kumstiri mwenzetu katika nyumba yake ya milele. Na niwashukuru sana wasanii wote wa Dodoma ambao kwa umoja wenu mmeamua kuondoka jioni hii kwenda kulala Manyoni kwa ajili ya kumstiri mwenzetu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sote, poleni sana.